Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti hapa bonge la ujumbe ambalo tumeona tukusogezee mwanafamilia wa Together Online. Unajua tena Tanasha sasa hivi ujumbe zake aga ni za moto sana.
Ya sasa hivi Za maisha.
Aga ni za maisha.
Za hata kama mtu ambaye maisha yamekupiga sana au kuna kitu kimekutokea kwenye maisha, kwa akitoa ujumbe lazima utakuwa unaweza kujifunza kitu kwamba isee bana nitakufanya hiki na hiki na hiki iweze kuwa sawa. Kwa ni jumbe fulani ambazo zinaelimisha, zinakufundisha, zinakutoa gizani, zinakuweka kwenye mwanga. Kama ndugu yetu alivyo Hamisa yeye, na wakati mwingine Hamisa huwa anawajibu wale watu ambao wanamuongea au mahusiano yake.
Lakini katika majibu yake unaweza ukajifunza pia kitu.
Yeah, of course. Anaweza akakwambia kwamba usitake kujibizana na watu, usifanye. Yaani ni jumbe fulani ambazo pia zinajenga, ni mtu ukizisoma ukasema kule hapa anamaanisha.
Ndo kazi ya kioo cha jamii.
Ndo kazi ya msanii. Kwa msanii Sio kuimba tu upate pesa, usifanye, jitahidi basi na watu wajifunze kupitia, kwa sababu wewe una nafasi kubwa sana ya kuonekana kwa watu.
sio kuimba tu.
Yaani una nafasi kubwa sasa, kumbe wewe kwa sababu unaonekana sana. Unajua kuna wasanii, msanii anaonekana sana kuliko hata kiongozi wa nchi. Unakuta hata mbunge wako wa eneo lile humfahamu, haonekani sana kama anavyoonekana Alikiba, Diamond, Harmonize.
Diamond.
Kwa hiyo kumbe kupitia Harmonize, kumbe kama Harmonize atakuwa anatumia kitu fulani kukufundisha wewe, unaweza kujifunza kupitia yeye na akakubadilisha. Kwa hiyo sasa da, huyu msanii bana ashakuongea hivi na hivi na hivi, na msanii bana ashakukemea kitu hiki na hiki na hiki, kwa sababu yeye anaonekana sana.
Kwa unabadilika.
Unabadilika kupitia, ndio maana kioo cha jamii. Lakini japokuwa wengine kuna wasanii wanasema kwamba mimi sitaki kuwa kioo cha jamii bana. Mimi ni kioo cha jamii iliweje? Kila mtu ana maisha yake.
Nani Hemedi?
Hemedi ya PhD. Bana, kila mtu apambane na maisha yake. Mimi siwezi kuwa kioo cha jamii. Yaani hicho kitu sikitaki. Kwa maana yake kila yeye yupo kwa ajili ya yeye mwenyewe kwamba mimi bana fani yangu ndio imenipeleka huku, nataka nitimize malengo yangu kupitia fani yangu. Masuala ya kuwa kioo cha jamii hapana.
Sasa Tanasha amekuja na kuandika ujumbe kwamba kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba usijipe mawazo sana kwa vitu vinavyoweza kuwa.
Usijipe mawazo sana vinavyoweza kuwa.
kwa vitu Vinavyoweza kuwa. Kama vinatakiwa kuwa basi vitakuwa.
Kweli.
Umemuelewa hapo hivi?
Nimemuelewa. Kwamba kwa vitu ambavyo
usijipe mawazo sana vinaweza kutokea.
Maana yake vinawezekana kufanyika.
So Kama vimepangwa kutokea Vitatokea.
vitatokea. Kwa usijipe mawazo kwamba mimi
nimechelewa kupata utajiri.
Au mimi mbona mimi mbona mimi siolewi?
Mbona mimi nateseka? Kama imepangwa utaolewa.
Utaolewa tu. Kwa sababu kama mfano unajipa mawazo mbona mimi hivi, kitu ambacho yani kuolewa huwa kipo. Ila ni wewe sasa labda unaweza kaamua nioe au nisiolewe. Nioe au nisiolewe. Yaani ni yeye wewe mwenyewe unaweza kaamua. Lakini usijipe mawazo kwa sababu kile kitu kinaweza kikawa kitakuwa, Unaona?
Na muda mwingine unaweza ukapanga ndugu yangu na visitokee.
Na visitokee. Inawezekana vyote. Kwamba alafu wale ambao wanakuwa wamekamia sana, kwa mfano labda mimi nataka nioe nini, ndo waga hawafanikiwi. Mimi nataka niolewe, hamna. Lakini yule ambaye hana shida, washangaa tu hadi mwanamke wa bure.
Yeah. So anasema kwamba sometimes we need to do, kwamba all we need to do is this: to smile, breath and relax.
Wakati mwingine
Kwamba muda mwingine tunachotakiwa kufanya ni kusmile,
kutabasamu, pumua, Unatulia, Kutulia.
kubreath, na kurelax. Kuna pepo.
Yani wewe usijipe msongo wa mawazo. Yaani kama hivyo vitu vyote vipo uko vizuri.
Kama ipo?
Utabas ipo.
Haipo?
Haipo.
Basi.
Elewa hicho kitu hicho.
Relax.
Kwa hiyo unabidi ukubaliane na situation kwamba bana kuna 1 2 3.
Kama ipo ipo.
Kama ipo itakuja. Kwa sababu kila mtu wanasemaga riziki ni mafungu 7 na riziki pia ni foleni. Kwa hiyo inabidi yani siku inavyozidi kwenda au masaa yanavyozidi kusogea, ndio wewe nafasi yako pia inakuja. Kwa hiyo usijipe msongo wa mawazo kwa sababu ya kwamba mbona mimi kuna mtu fulani hivi kafanikiwa haraka, alafu mimi ni mtu mkubwa kabisa namzidi. Wangapi kuna kijana yani familia nzima yeye ndio mdogo hata wa mwisho, lakini ana mafanikio kuliko wale wakubwa, kwa sababu maisha unaambiwa riziki ni mafungu 7, riziki ni foleni, kila siku inasogea. Kwa hiyo unajikuta wewe kumbe wewe foleni yako ilikuwa karibu, uliwahi wewe mdogo.
Imeshakufikia zamu yako unapata. Kwa hiyo ulikuwa unadharaulika.
Ambayo ulikuwa unadharaulika sana.
Kwa hiyo maisha siku hizi sio wale wakubwa walikuwa wanaamini kwamba ukiwa mkubwa ndio unapata kitu, utakuwa na pesa, utafanyeje, lakini sasa hivi mambo yashabadilika. Kwa hiyo maisha, mtu mdogo ambaye yuko hata labda umemwacha chini, yani umeweza hata form 6, yeye yuko hata form 1. Unakuja unatoka chuo unakutana naye huko mtaani anamiliki Lamborghini.
Kuzidi maisha.
Washangaa mdogo ananyoka ni au anasungula? Kumbe hamna, yani kapambana, yani kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo kama kitu kimepangwa kuwa kitakuwa.
Ndio wanasema kwamba usijipe mawazo kwa vitu vinavyoweza kuwa.
Vinavyowezekana, yani ipo haipo, kubali.
Kama ipo, haipo.
Kwa maana usijipe msongo wa mawazo. Kuna mifano mingi sana ambao watu wamefanikiwa. Kwa mfano tukimchukua hata kwenye muziki Diamond, kuna wasanii ambao kawakuta kwa sababu kaanza 2009 akatoka kwenye game, walikuwepo wasanii wengi sana ambao tulikuwa tunawafahamu. Lakini kawaacha. Yani ukija kuangalia kwenye msanii ambao kwa haraka haraka mwenye mafanikio ambayo yanaonekana kwamba huyu mtu ana vitu fulani, hata kama ni vya kuona tujui kwenye account, huwezi kumwacha kwa sababu yeye fungu lake lilikuwepo.
Kwenye tano bora huwezi kumwacha Mungu.
Kwa hiyo usijikate tamaa, usijisikie vibaya. Mambo ipo.
Ipo.
Mambo yakikaa poa, mambo yananyoka, yakiyumba fresh, mshukuru Mungu. Ndio maana nasema kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo.
Japokuwa sasa hapo kwenye kushukuru Mungu kwa kila jambo, watu wengi wanamshukuru,
Mungu, wanamkumbuka Mungu wakishapata, au yani ile mtu akishafanikiwa mchongo kabisa umetiki.
wanamkumbuka akipata shida. Anasema asante Mungu.
Asante Mungu. Au kuna mwingine kwenye mchongo, yani ile akija akampata mchongo, hata akaambiwa sasa kuanzia leo hamna kazi hapa tena.
Ila akishaingia kwenye mchongo sasa.
Anasema anaanza tena, Mungu mimi nimekosea nini Mungu? Baada ya kusema kwamba asante Mungu bana, wewe ulichonipa nimejifunza baadhi ya kitu nilichokiona hapo, na wewe labda hukupenda mimi niwe hapo, nashukuru. Lakini sasa pale watu waanza kulaumu.
Ndio wanasema kwamba kuna labda mbeleni kukawa na mema zaidi kuliko pale ambapo ulikuwepo.
Yeah, kwa sababu Mungu anafanya kitu kwa sababu kwamba hiki itakiwa itokee hivi ili uende sehemu fulani. Mungu unapitishwa kwenye tanuru ili uwe hata dhahabu na ambayo dhahabu inapitishwa kwenye gesi, kwenye moto ili iweze kuwa dhahabu pure.
Kweli.
Lakini kama bila kupitishwa kwenye gesi inakuwa sio pure. Umeona? Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye changamoto, unaweza kupitia hapo kumbe
Kwa hiyo ni mifano kwamba unapitia shida ili upate burudani.
unapitia shida upate burudani baadaye. Umeona? Kwa hiyo sasa kama anachoshauri dada yetu, msanii wetu kutoka nchini Kenya, shemeji yetu wa Tanzania, yani kama kitu yani ushemeji waga ufi ndugu yangu.
Sawa, mzazi mwenzetu
Ushemeji sisi waga ufi. Yani sisi tunaendelea kumuita shemeji mpaka kiama. Unajua shemeji waga hata kama ukiacha, yani hata kama wewe mke wako mkaja mkaachana akaolewa na mtu mwingine, mimi kutana naye ni shemeji.
hata kama akiolewa na mwanaume mwingine.
Ah, shemeji vipi bwana? Za siku. Naona siku unapendeza bwana. Yesu unajua ndugu yako ananitesa. Fresh nimeshia hapa ni shemeji yani. Kwa hiyo shemeji saga ufi wenyewe ndo unakufaga kwao, lakini sisi mashemeji mwanzo mwisho.
Nyie hamna tatizo.
Na sisi hatuna tatizo yani, atakuwa ni yani sisi tulisha yani huwezi kumbadilisha tena kwanza kumuita sina.
Mmeshakaunganisha mkapiga ubwabwa.
Oh wewe si Jessica, hapana, atakuwa tu ni shemeji shemeji mwanzo mwisho kama kawaida.
Okay. Kwa ametoa neno bwana.
Ametushauri vijana na watu wote, kama kitu kimepangwa kuwa kitakuwa tu, usijipe mawazo, usianze kuwaza mbona mimi, hata kama kimechelewa ipo siku kitafika.
Kweli kabisa.
Usijipe, yani pambana tu, endelea ulipo hiyo sehemu uliyoshikilia, anza kufanya, muombe Mungu. Lakini unajua vyote vyote tunaongea, lakini kikubwa ni Mungu.
Yeah.
Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anapanga kwamba wewe utakuwa sehemu fulani, wewe nitakupa hiki kwa muda fulani. Kwa ukiwa unamuomba, sometimes usipomuomba Mungu, Mungu anasema mbona kama waga hata hanijali jali mimi, yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo inabidi muombe Mungu, atakubariki. Mungu ni mwingi wa rehema wanasema.
Kweli, kweli.
Mungu wa rehema na neema.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.